Simba, Simba, ubaya, ubaya, wana Simba. Hiyo mnaipenda eh?
Jamani, hapo mbele nimeomba wabaki waandishi wa habari tu, wabaki waandishi wa habari, wengine turudi nyuma kidogo. Kila mtu anataka kuliona semaji la CAF. Funguka baba, tuendelee.
Ndugu zangu wana Simba wa tawi la Simba Majengo Goba Kinzudi, ninao furaha kubwa siku ya leo kuja kujumuika nanyi katika uzinduzi wa tawi lenu hili na kuwakaribisha rasmi wana Simba wote ambao mmejiunga kupitia tawi hili. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa Simba. Hivi wilaya yenu ni Kinondoni au Ilala? Ubungo eh? Kwa hiyo wewe ni mwenyekiti wa Ubungo. Vizuri. Basi una baya. Viongozi wa Simba wilaya ya Ubungo kwa kuendelea kuwasimamia, kuwaongoza na hatimaye kufanikiwa kufungua matawi mengi. Simba Day tulifungua matawi mawili katika wilaya hii ya Ubungo, na hii leo tunafungua matawi mawili katika wilaya hii ya Ubungo. Yaani ndani ya kipindi kifupi tumefanikiwa kufungua matawi manne. Ni kazi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wa wilaya hii. Lakini bado tunafahamu mahitaji ni mengi ya wanasimba kuwa na matawi yao. Kwa hiyo nitoe rai kuendelea kuwahimiza wanasimba wengine wa maeneo mengine kujikusanya na kuanzisha matawi. Wengine wanakosa uthubutu, wengine wanakosa muda, wengine wanakosa miongozo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwatembelea na kuambia wanapaswa kufuata utaratibu gani ili watimize na hatimaye wafungue matawi. Kuna raha kwenye kila mtaa kuwe na tawi la Simba, kuwa na wanasimba ambao ni rasmi, wanakutana na kuzungumza na kupanga mipango yao ya kimaendeleo yanayohusiana na Simba Sports. Lakini niwapongeze vile vile viongozi wa tawi hili la Majengo Goba kwa kuwakusanya wanasimba mbalimbali na hatimaye kufanikiwa kufungua tawi lenu hii leo. Kuwakusanya wanasimba, kuwashawishi kukubali kutoa fedha zao na kuchangishana, hatimaye mkajenga ofisi, mkajenga kizimba. Nafahamu sio kazi nyepesi, lakini mnapokuwa na viongozi wenye maono inakuwa ni jambo jepesi, na hatimaye leo inakuwa ni kilele chake cha kwenda kufanya uzinduzi wa tawi letu hili la Majengo hapa Goba Kinzudi. Mengi yameshaelezwa na mkurugenzi wetu wa wanachama, lakini kubwa ambalo ningependa kusisitiza, wana Majengo mnapaswa kulitunza tawi lenu, mnapaswa kulidumisha na mnapaswa kuendelea kulikuza. Leo hii mna mashabiki 150. Hawatoshi kwa sababu tunaamini Majengo hii ina wanasimba wengi kweli kweli. Kwa hiyo tuendelee kualika wanasimba wengine waje wajiunge kwenye tawi letu la Majengo. Na kama mtakuwa wengi sana, basi taratibu zinaruhusu kufungua tawi jingine, watu wengine wakajiunga kwenye tawi hilo, lakini tawi la Majengo likawa ndio tawi mama Majengo yote hii na Kinzudi yake kwa ujumla.
Aya nasema popote, popote nakanyaga, oh popote. Aya Simba popote, ana popote, uwe Simba popote, aya mwanangu popote, uwe matango matango, matango matango, ucheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Lakini kwenda kufungua tawi jingine isiwe ni kwa sababu ya migogoro, kwamba mmeshindwana hapa, mnajimega, wengine wanakwenda kuanzisha tawi jingine. Kwenda kufungua jingine ni baada ya wanachama kuwa wengi kwenye tawi hili, mnafungua tawi jingine ili watu wengine wakajiandikishe huko. Sio mmepigana mmeshindwana mkasema a kutakuwa na majengo A na majengo B. Haturuhusu utaratibu wa namna hiyo. Ndugu zangu ni wana majengo, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi, kazi ambayo imefanyika kikamilifu chini ya mkurugenzi wetu Mzee Kisiwa. Toa neno mzee, chini ya mkurugenzi wetu Kisiwa. Kazi ya pili ambayo tumekuja kuifanya hapa ni kuja kuwakaribisha wana Kinzudi wote, watu wa Goba wote, kuwakaribisha, kuwaalika katika mchezo wetu wa tarehe 23, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Kwa kuwa hii ni sherehe, basi tunalazimika kuwakaribisha. Ingekuwa ni msiba, mngekuja tu wenyewe mkisikia vilio. Lakini kwa kuwa tarehe 23 ni sherehe, basi ni wajibu wetu sisi wenye sherehe kuwatembezea kadi wageni waalikwa na kuwaalika wanasimba wa Goba tarehe 23 tukutane wote Benjamin Mkapa. Tunafahamu kutoka Goba mpaka Benjamin Mkapa ni kipande kirefu kidogo, ni mbali kweli kweli. Lakini umbali huo ni kutoka wapi kwenda wapi? Umbali huo ni kutoka Goba kwenda kuiona timu yako ya Simba Sports Club. Hakuna umbali unapoifuata Simba yako. Lakini watu wa Goba tumekuja hapa kuwaambia kwamba jukumu la kwenda Benjamin Mkapa kuishangilia Simba sio jukumu la watu wa Temeke pekee, sio jukumu la watu wa Mbagala pekee, sio jukumu la watu wa Keko na Tandika pekee. Jukumu la kwenda Benjamin Mkapa ni jukumu la wanasimba wote. Kwa ninyi watu wa Goba, tuko hapa kuwaambia kwamba tarehe 23 tunataka kuwaona Benjamin Mkapa kwa wingi wenu huo bila kukosekana hata mtu mmoja. Maeneo ya ukanda huu kuanzia Mwenge, Tegeta, Mbezi, Kunduchi kwenda mpaka Boko Bunju huko, wengi wenu huwa mnajihisi ya kwamba jukumu la kwenda Benjamin Mkapa sio la kwenu, ni la watu fulani tu. Lakini tuko hapa kuwakumbusha ya kwamba jukumu hili ni jukumu la kila mwana Simba, na ndiyo maana tunaamua kuja kuweka kambi huku, kuja kuwahimiza, kuwasisitiza na kuwaomba ikibidi, na kuwakumbusha ya kwamba jukumu hili la kwenda uwanjani, jukumu la kwenda kuishangilia Simba yetu ni jukumu letu sote. Lakini iko njia rahisi zaidi ya kwenda uwanjani, nayo ni njia ya kuondoka kwa pamoja, ni njia ya kwenda uwanjani pamoja. Mkiwa na utaratibu wa kwenda uwanjani kwa pamoja, inapunguza ugumu wa safari na urefu wa safari. Kwa hiyo ndugu zanguni wanagoba, mnachopaswa kufanya, badala ya kila mmoja kuchomoka kivyake huku na kwenda Benjamin Mkapa, andaeni utaratibu wa pamoja ambao naamini tayari mmeshaanza kuuandaa. Mnaondoka kwa pamoja hapa, mnakodi gari yenu, mnakuja pamoja Benjamin Mkapa, mnaangalia mechi pamoja na mnarejea pamoja, mnakuja kusambaana. Umuhimu wa matawi kama haya ni kuwa na utaratibu huo wa pamoja wa kisimba wa kwenda pamoja uwanjani na kuondoka pamoja. Maana yake ni kwamba tarehe 23 wanasimba wote wa Goba wanaotaka kwenda uwanjani wanapaswa kufika hapo tawini, kuondokea hapo tawini kuelekea Benjamin Mkapa. Baada ya mechi mnarejea mpaka tawini, mnasambaana, kila mmoja anaelekea nyumbani kwake. Mkiwa na utamaduni na utaratibu kama huo, safari haitokuwa ndefu na wala safari haitokuwa ngumu, kwa sababu mnakuwa mpo kwenye umoja wenu. Lakini ukiondoka mmoja mmoja ama ukiwa peke yako peke yako, inatia uvivu. Unaweza ukaanza safari huku ukafika hapo njiani ukapata uvivu, pembeni kuna baa, kwanza kwa Mkapa mbali, ukaingia zako pale, ukaagiza ya kwanza ya pili, ukasubiri mechi, ukaangalia, ukarudi zako Goba. Ukifika huko nyumbani, mechi ilikuwa tayari Benjamin Mkapa, kumbe ulikuwa zako salasala hapo unalewa. Lakini mkiwa wengi ni vigumu kushawishiana safari ishie njiani. Mtafika wote Benjamin Mkapa na mtapata hiyo starehe. Kwa hiyo mwenyekiti wa tawi hili pamoja na katibu, fanyeni huo utaratibu wa kuwakusanya wanasimba wote wa tawi hili, na kwa kuwa ninyi ni wapya, ndio tumewadahili rasmi kwenye familia yetu ya Simba na kipya kinyemi, maana yake tunategemea wanasimba wengi zaidi kutoka tawi la Majengo kuja Benjamin Mkapa safari hii. Mko wanachama 150. Basi amna imepungua sana, 149 mje Benjamin Mkapa.
Baba duka ujaze, aya duka ujaze, aya duka ujaze, kimajaji 5,000, kimajaji 5,000, kimajaji 5,000. Baba duka ujaze, duka ujaze, kimajaji 5,000, kimajaji 5,000. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini inawezekana kuna mtu mwingine wa hapa Majengo ambaye si mwanachama wa tawi letu hili la Majengo, ila anataka kwenda uwanjani siku ya Jumapili. Tunachopaswa kufanya siku hiyo ni kumchukua huyo mtu. Tusibaguane kwamba wewe sio mwanachama, kacheza unakochezaga. Madhali ametaka kwenda Benjamin Mkapa, tuondoke naye huyo mtu. Muhimu tu atoe mchango wake, alipie tiketi yake, mwende naye Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wale vijana ama wakazi wa hapa Goba ambao si wanachama wa tawi letu la hili Majengo, lakini wana mpango wa kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo, nanyi mnaruhusiwa na mnakaribishwa kuja hapa tawini kutoa michango yenu ili tuondoke pamoja kuelekea uwanjani siku ya tarehe 23. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wa Majengo, na kuna mdada msimwache, nimemuona, mje naye. Ndugu zangu wa Majengo, baada ya kusema hayo, tumefurahi sana kufanikisha uzinduzi wa tawi hili, na mimi nalitabiria makubwa sana tawi hili, na mnatakiwa kufanya mambo makubwa sana kwenye tawi hili. Kuanzia sasa hamtakiwi kukosa mechi yoyote ya Simba, na ninyi ni wenyeji wetu tunapocheza mechi zetu za nyumbani katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo kwenye mechi zetu za nyumbani, kwenye mechi zetu za ligi, hatutegemei kuwakosa watu wa Goba, kwa sababu ninyi hapa ni karibu mno kuelekea Mbweni. Lakini vile vile hatutegemei kuwakosa katika matukio mengine makubwa ya Simba Sports Club, tukianza na tukio letu la tarehe 23 dhidi ya Petro Atletico. Na mimi niwaambie wana Majengo, nyie mkija tu Benjamin Mkapa siku hiyo, tunapata ushindi mnono kweli kweli. Password yetu ya ushindi mnayo nie watu wa Majengo.
Kwa hiyo msibaki nyumbani siku hiyo. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumemaliza shughuli hapa, tunaelekea kwenye tawi jingine.
Wameandaa keki na chakula kwa msafara wote watu 300.
Wanangu wa Simba piga kelele!
Tunaelekea kwenye tawi jingine la Kulangwa Goba hii. Kwa hiyo nie watu wa majengo, kama ambavyo watu wamewakimbilia ninyi, tumeona matawi mengi yamekuja hapa, na ninyi vile vile tunaondoka, mnaunga msafara, tunakwenda kushirikiana na wenzetu wa Kulangwa kwenye uzinduzi wa tawi hilo, kwa sababu tayari nyinyi mmeshakuwa makontawa. Kwa hiyo twendeni mkawaangalie na wengine ambao wanafungua tawi lenu.